CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Othman Masoud Othman, amesema serikali atakayoiunda endapo atashinda itapandisha mishahara ya kima cha chini kwa watumishi hadi kufikia wastani wa shilingi milioni 1 kwa mwezi. Othman ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo hapo viwanja vya Demokrasia Kibanda Maiti akiwa katika siku ya pili ya kampeni yake kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya urais kwa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Othman amesema serikali itafanya hivyo kwa lengo la kuwajali wananchi wake na kima hicho cha mshahara ni cha kuanzia kwa kuwa inawezekana kutokana na rasilimali nyingi zilizopo nchini.
Kuwadhalilisha. Mwalimu leo akitaka angalau maisha yaende, anunue bodaboda, aeke mabuku, aeke madaftari, halafu akaendeshe bodaboda. Hii haifai kabisa. Leo tuna watumishi wa afya, tuna watumishi wa afya leo ndio sasa hivi naambiwa imebinafsishwa, sijui ikapewa mtu binafsi. Daktari anayeletwa na mtu binafsi analipwa mara tatu ya anayelipwa daktari aliyoajiriwa na serikali. Umeona wapi upuuzi wa namna hii? Tunachosema sisi, ili wananchi mpate kutumikiwa, lazima tuwe na watumishi ambao heshima yao tumeitunza, uwezo wao wa kimaisha umeimarishwa. Na ndiyo maana tunasema la mwanzo, ukiachia na mengine tutakayoyafanya, lakini la mwanzo tutahakikisha kwamba kima cha chini cha mshahara kisipungue kwa mtumishi wa umma angalau milioni 1. Nasema tena angalau milioni 1. Angalau ngapi? Milioni 1. Na hawa wengine warekebishiwe kwa mujibu wa. Na hili linawezekana ndugu zangu. Hii si propaganda, hii si kampeni. Tumefanya hesabu zetu. Na ndugu zangu, mimi naomba niwatoe wasiwasi. Naomba niwatoe wasiwasi. Mimi nchi hii ukija mambo ya kodi, mimi ndio niloanzisha bodi ya mapato Zanzibar. Niliaminiwa kwa sababu ninaijua namna ya kuitafuta kodi ya serikali, tena bila ya kumpandishia mwananchi.
Akizungumzia suala la utambulisho wa taifa kwa wananchi, Othman amesema suala la nenda rudi uje wilayani kusaka vitambulisho, jambo hilo kamwe halitopewa nafasi. Serikali atakayoiunda na badala yake wananchi watapelekewa vitambulisho vyao majumbani mwao.
Tunakwenda kuunda serikali itakayowatumikia, sio kununua punda mkapandwa na punda. Na hapa kwamba itakuwa serikali ya kuja kuwatumikia. Ndiyo nilivyokuwa mimi, ndiyo nilivyo na ndiyo nitakalolisimamia. Mwananchi leo hawa watu wanatufanyia mambo ya kijenga sana. Leo dunia nzima kuna teknolojia, kidole chako, macho yako, uso wako ndio kitambulisho chako. Haya mambo ya kwamba njoo wilayani, sijui nenda kwa sheha, sijui ukapate, haya hatakuwa mwisho rafiki yangu. Haya hatakuwa mwisho. Wewe ukishakuandikishwa kwa mpiga kura, ukitaka kitambulisho ni wewe mwenyewe tu, lakini uso wako ndio utakuwa kitambulisho. Utakwenda pale bwana, utatoa macho, utaambiwa ndiye huyu, huyu ndiye Salha, huyu ndiye Zainabu, huyu ndiye Mayasa, huyu ndiye. Kidole chako ndio itakuwa kitambulisho chako, na haya yanawezekana.
Na tukitaka upate kitambulisho utaletewa nyumbani. Hiyo ni ahadi yetu. Sisi kazi yetu kuwahudumia. Tumeelewana? Tunakwenda kuunda serikali ya kuwahudumia watu.
Akimnadi mgombea huyo, makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya ushindi, Ismail Jussa Ladhu, amewataka Wazanzibari kuendelea kumuunga mkono Othman kwa kuwa ni mtu mzalendo, mtiifu na anayejua kutetea maslahi ya Zanzibar na Wazanzibari.
Nawaambia Wazanzibari, ikiwa haya tuliyosema huyapingi na kilillahi unayataka, hakikisha tarehe 29 Oktoba, kama una chama chako baki na chama chako, lakini amua kwamba 29 Oktoba ni siku ya kuinusuru Zanzibar chini ya Mzanzibari ataipita mle mle ambapo wazee wetu wanataka kupita, Rais Othman Masoud Othman. Wazanzibari tuko tayari kumchagua Othman Masoud? Tuko tayari kumpumzisha bwa mdogo? Hatujachoka na ufisadi? Hakikisha tarehe 29 Oktoba kura yako ni kwa Othman Masoud Othman, kuvaa viatu na kutupeleka kwenye Singapore ya Afrika aliyotuahidi marehemu Maalim Seif. Watakaomchagua Othman Masoud naomba mkono juu.
Othman anaendelea kwa siku ya pili na kampeni zake katika kuelekea kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar kwenye uchaguzi wa saba wa vyama vingi tokea vilipoasisiwa mwaka 1992 na uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi kufanyika kwa mwaka 1995. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.